Nakuru ambako mamlaka ya kilimo na chakula nchini AFA ilifanya kikao na wakulima ili kuweza ama wakulima na washikadau wa kilimo cha pareto kutoka kote nchini katika kaunti ya Nakuru kwenye zoezi la kitaifa la kuhakikisha sheria mpya ya pareto inayonuia kuimarisha zao hilo ambalo kwa muda limedidimia. Mike Chalo anatuarifu kuhusiana na taarifa hiyo.
Kwa muda Kenya imekuwa kilele katika uzalishaji wa pareto duniani, ikichangia asilimia 70 hadi 80 ya pareto inayotumika kimataifa. Hata hivyo, uzalishaji huo umeshuka kutokana na usimamizi dhaifu katika sekta ya pareto.
Mlikuwa mnataka iwekwe kwa regulations.
Kwa sasa shirika la kilimo na chakula AFA, Wizara ya Kilimo na serikali za kaunti zinanuia kuwasilisha mswada wa pareto wa mwaka 2026 unaolenga kuimarisha kilimo cha pareto. Sheria hii mpya inapendekeza kuandikisha wakulima na washikadau wote wa pareto, wakiwemo wanaoagiza na kusafirisha zao hilo nje ya nchi. Pia itahusisha utoaji wa leseni mpya na uthibitishaji wa ubora wa pareto.
Part of the regulations which we are looking at, we want to register all the growers, we want to register all the aggregators, we want to register all the processors and even the marketers. We will be licensing the exporters. We will be also licensing the importers who import our pyrethrum products. We'll also be licensing various players, including the aggregators who buy and consolidate pyrethrum produce from the farmers.
Ni vizuri tukubali ya kwamba baada ya ukulima wa pyrethrum kwenda chini, serikali gatuzi hazijakuwa zikiangazia mmea huu, lakini kwa hivi sasa vile tutapata regulations ambazo pia zinaambatana na masuala ya devolution, itatubidi kama serikali gatuzi tuweze pia kupea ukulima huu wa pyrethrum kipaumbele.
Hata hivyo, wakulima bado wanalalamikia kupanda na kushuka kwa bei ya zao hilo, hasa pale viwanda vya serikali vinaposhindwa kununua kwa wakati. Kwa sasa wanategemea vyama vya ushirika ambavyo wanadai vimekuwa vikikiuka kandarasi walizoandikishana. Wakulima wanaitaka Wizara ya Kilimo kuweka bei maalum ya pareto ili kulinda maslahi yao na kuimarisha sekta hii muhimu.
Bei ya pareto haijakuwa bei ya kuridhisha. Ukifanya mambo na production cost ama ile mambo zile pesa ambazo umeweka kuitunza na ile bei ambayo ile pesa unapata baada ya hiyo.
Nimeona sheria ni mzuri, lakini ningetaka zitusaidie kwa pricing, kwa bei, sababu bei ndio inatufinya mara ingine. Kwenye mkinunuliwa saa hii 300 inakuja 200, inakuja 280, inakuja 260, 230.
Mike Chalo, TV47.
Kwingineko.